Pamoja na wasikilizaji wa redio ya Wapo na watazamaji wa social media, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha kwenye tukio hili fupi la kuelezea kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa sherehe ya Injili utakaoambatana na miujiza, uponyaji na ishara. Na mkutano huu umeandaliwa kwa ushirika wa CPCT pamoja na huduma ya SOS chini ya mtumishi Johannes Ambriza ambaye tuko naye hapa. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania wote ambao wanatazama na wanasikia habari hii. Tutakuwa hapa kwa siku 5 kuanzia kesho na mpaka Jumapili saa 9 alasiri mpaka saa 1:30 jioni. Sasa nimlete kwenu mhubiri ambaye ndiye atakayeenda kuhubiri siku hizo 5, na Mungu atamtumia kwa ishara na ajabu nyingi. Mchungaji na mwinjilisti Johannes Ambriza kutoka Sweden. Naomba tumpokee. You are welcome.
I'm a simple street boy.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, tena mtoto wa mtaani
Started as a missionary under a tree in Kenya
ambaye nilianza huduma yangu chini ya mti kama missionary kule Kenya zaidi ya miaka 30 iliyopita,
30 years ago. We had no loudspeaker systems,
na wakati huo hatukuwa hata na spika moja.
no lights, no stage.
Hey, wala hatukuwa na taa unazoziona jukwani.
I slept on a cowskin,
Mimi nililala kwenye zizi la ng'ombe kabisa,
took my bath in the river.
nilioga maji mtoni.
So what you are seeing
Kwa hiyo unachokiona mbele yako
is an answer to prayer.
unayaona majibu ya maombi.
This stage belongs to no singer
Jukwaa hili sio mali ya mwimbaji yoyote
and not even to me.
na wala sio mali yangu mimi.
This stage is the stage of Jesus Christ.
Ili jukwaa ni mali ya Yesu Kristo mwenyewe,
And we have come for that reason,
na kwa sababu hiyo tumekuja
that God anointed Jesus Christ of Nazareth
ya kwamba Yesu, Mungu alimpaka Yesu Kristo wa Nazareti,
with Holy Spirit and power.
alimpaka kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
And he was going about doing good,
Alitembea akitenda mema,
delivering all who were oppressed by the devil,
akiwafungua wote waliokuwa wamefungwa na shetani,
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
And we have come with God
Na tumekuja na Mungu huyo
to bless the city of Dar es Salaam.
kulibariki jiji la Dar es Salaam.
We are here to pray for the nation.
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya taifa.
We bless Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunambariki Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais.
We bless the government.
Tunaibariki serikali yake.
We are here to pray for peace and prosperity
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya amani lakini na mafanikio.
and preach the matchless gospel of Jesus Christ.
Lakini tuhubiri injili isiyogoshiwa ya Yesu Kristo.
As you can hear, I have been praying and using my voice a little bit
Kama ukinisikia sauti yangu ni kama ina kamkwaruzo fulani hivi, maana nimeitumia kwa maombi kwa muda mrefu.
because this is not a concert.
Wapendwa, hili si tamasha la kawaida.
Demons will fly out.
Mapepo hapa yatapeperuka, yataondoka.
Blind will see.
Vipofu wataona, viziwi watasikia, na
The deaf will hear. And Jesus will be seen in Dar es Salaam.
Yesu ataonekana hadharani katika jiji la Dar es Salaam.
I want to thank all of you that have come
Nataka niwashukuru ninyi wote ambao mmekuja
for serving Jesus this day.
kuja kulitumikia shauri la Bwana na kazi hii ya Mungu.
Some of you may not even confess my faith.
Wengine inawezekana wala sio wa imani yangu mimi.
It doesn't matter.
Hii naomba niwaambie haijalishi.
You're part of my team today.
Hey, ninyi ni sehemu ya timu yangu leo katika kazi.
Thank you so much for promoting Jesus Christ.
Asanteni sana. Asanteni sana kwa kumuinua huyu Yesu Kristo.
I was a street boy,
Mimi nilikuwa mtoto wa mtaani chokoraa.
and I became a gentleman because of the gospel.
Lakini baadaye nikawa mheshimiwa kwa sababu ya Injili.
And we know God can turn every prostitute into a virgin.
Naomba niwahakikishieni Mungu anaweza akamgeuza kahaba kuwa mwanamwali.
Every prostitute can become a fine lady.
Kila kahaba anaweza kugeuzwa kuwa binti mzuri.
We will preach the gospel
Tutaihubiri Injili.
drunk in the Holy Ghost.
Amen.
Tutalewa Roho Mtakatifu.
We say like the apostles, you have to excuse us.
Tunaongea kama mitume. Tunaomba mtusamehe.
It is not as you believe.
Wapendwa, si kile mnachoamini.
It's only 9 o'clock in the morning,
Ni saa 3 tu asubuhi.
but we are already tipsy.
Lakini naomba niwaambie tayari sisi wote tumelewa, yani tumelewa Roho.
This whole crew is drunk on the Holy Ghost wine.
Hii timu unayoiona hapa mbele tayari imeshalewa Roho Mtakatifu.
And we are here to preach,
Tuko hapa tuhubiri,
drink the Holy Ghost wine,
Tunywe kabisa ile divai ya Roho Mtakatifu, lakini tutabaki tumemlewa Roho mpaka Jumatatu baada ya mkutano.
and stay drunk until Monday. So with this, I want to open up
Kwa maneno haya nataka nifungue
the Explosion of Joy Festival.
Nataka nifungue ule mlipuko wa furaha Dar es Salaam.
Dar es Salaam 2023.
Hapa Dar es Salaam 2023.
Now, I want you to be able to ask each and every one of my team questions.
Lakini niwaruhusuni sasa muwe huru kuwaulizeni maswali mmoja kati ya wanatimu wangu wote.
Everyone is available.
Kila mmoja yuko tayari.
We are so blessed to have Rose Muhando with us,
Tunajisikia vizuri kwamba tunaye Rose Muhando pamoja nasi.
Miriam Lukindo Mauki,
Tunaye Miriam Lukindo wa Mauki, tunaye Julia Wilkanda, tunaye Baba Kanemba,
Julia Vilkanda, Baba Kanemba, this lion here, Timothy Mwita,
tuna bonge ya Simba hapa anaitwa Timothy Mwita,
and this Brazilian pitbull.
lakini tuna Mbrazili huyu hapa ameacha soka, yeye anapiga injili.
And we are many, many that have come to Dar
Lakini tunao wengi watakao kuja Dar es Salaam kutoka kote duniani ili kumtumikia Mungu.
from all over the world to serve the Lord. We are all simple people.
Naomba niwaambie sisi wote ni watu rahisi wa kawaida.
You won't see any stars when you come in here at night, but you will see the actions of the Holy Spirit.
Naomba niwaambie hamtaiona kila atakayekuja hapa jioni, mtayaoneni matendo ya Roho Mtakatifu.
So feel free to ask them questions,
Niombe uwe huru kuuliza swali,
but remember, they are all drunk.
lakini kumbukeni wote wameshalewa roho, si ndio?
All right?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu kutuletea mkutano kama huu kwetu imekuwa ni neema kubwa. Ni kwamba Mungu anaendelea kutukumbusha kwa ajili ya maisha yetu tulionayo kwa sasa na baadaye katika uzima ule wa milele. Lakini jambo kubwa ninalofahamu mimi kwamba ukiona Mungu ameleta mtu kutoka mbali kuja kwako kukuambia kwa habari ya maisha yako, maana yake ni kwamba Mungu ana haja na wewe.
If you see a person of God has been brought by God from very far, it means God has a plan.
Kwa hiyo basi mkutano huu umeletwa mahali hapa kwa wakati maalum kwa sababu tunajua Mungu ana haja na Watanzania.
So this festival has been brought here because God has a plan.
Biblia inasema kila bonde litajazwa na kila mlima utashushwa.
The Bible tells us every mountain shall be removed, because every valley shall be filled.
Kwa hiyo tumekuja kujaza mabonde, tumekuja kushusha milima na kusawazisha makorongo.
The Lord is going to fill.
Hicho ndio kilichotuleta, na sisi tuko hapa, na mimi kwa binafsi niko hapa kama Rose pamoja na timu nzima ya SOS pamoja na waimbaji wote kwa ajili ya kumwakilisha Kristo kweli kweli.
So me and my team, we are here just to represent Christ.
Hatuna mashaka na Mungu tunayemwabudu, hatuna mashaka na Mungu tunayemtumikia.
We have got no doubt with Christ whom we serve.
Sina mashaka na Yesu niliyemwamini, sina mashaka na imani yangu katika neema ya msalaba.
I don't have any, my faith is not shaken because I know only one power, the power of God.
Naijua nguvu moja itendayo kazi ni nguvu ya msalaba katika Roho Mtakatifu. Hivyo basi Biblia inasema mwenye masikio na asikie.
Ya, secret agenda kidogo, secret agenda.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu
Did I hear me sing?
You hear mzungu?
fungu. Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, ameharibu ajenda.
Come on. Come on. Come on. Come on.
Nitang'ang'ana ng'ang'ana na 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 kama defender, no retreating, no surrender.
Come on.
Asante sana.